Utatoa pesa ama utoi?
Nasema
Wewe umeitishwa pesa. Umelipa pesa ngapi wewe?
Yes, bila shaka kwenye pitapita zako utakuwa umekutana na video hii hapa. Mshikaji huu ni afisa wa polisi ambaye alikuwa amekorofishana sana na wauzaji makaa kutumia pikipiki vitu kama hivyo. Sasa washikaji wakawa ni wanaitisha rushwa kutokana ama kwa mujibu wa aliyenipea video hii. Video bana ni kwa hisani ya Makoroma, msanii kutokea pwani ya Kenya, Kilifi kule. Sasa kuna interview ambayo nimefanya naye, akafunguka mengi zaidi kuhusiana na video hii hapa ambayo kiukweli imepata kutazamwa sana. Lakini before tuweke hiyo interview ambayo nimefanya naye, nataka tuicheki kidogo hii video alafu tuone na kwa vipi kwa pamoja, kwa sababu kiukweli kwamba ni moja kati ya videos ambazo zimepata kutrend sana sasa hivi. Ndio hii hapa.
Tulia.
Piga piga kula.
Tulia.
Piga kula hakuna wasiwasi. Kama tungekuwa tumekosana na hawa.
Ehe.
Sawa. Tumekosana wapi?
Makaa unaitisha pesa ni ya nini?
Sisi wenyewe
Makaa unaitisha pesa, kwa hiyo waende, si ndio? Oya, nendeni.
Sasa mshikaji, kulingana na interview ambayo nilikuwa nimezungumza naye, mshikaji alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa tu anapita pita pita zake, akakuta kwamba ni barabarani. Hii hapa ni, acha nicheki jina la barabara ambayo mshikaji ameniambia hapa, ni Marafa kuelekea Sabaki Bridge, vitu kama hivyo. Kwa watu wa Malindi hiyo njia inaenda hivyo moja kwa moja mpaka Shakahola kwa Mackenzie kule. Sasa mshikaji akawasimamisha, akasimama pale kutaka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea pale, kwa sababu alikuta kwamba kuna wauzaji makaa wamesimamishwa pale na gari binafsi hapa, kama unavyoicheki ni pickup KBL, vitu kama hivyo. So akataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. So afisa polisi naye alivyomuona yuko pale bila ya cha kufanya pale, wakamuuliza sasa unataka nini, vitu kama hivyo, lakini naye akawa anauliza ni kitu gani ambacho kinaendelea pale. So alivyojua kwamba washikaji wameitishwa hela, akasema hii hapa ni rushwa, so lazima apiganie, hakikisha kwamba kuna haki inatendeka. Anachokisema yeye ni kwamba hataki ufisadi, vitu kama hivyo. That's why akaamua kurekodi ili aposti na wananchi waweze kuona kile ambacho kinaendelea sasa hivi barabarani. Sasa tunaendelea kumsikiliza na kuicheki video ambayo iko hapa.
Nendeni, makaa hayana shida, nendeni. Pesa ashachukua pesa gani? Wewe afande. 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 Afande, hiyo pesa umechukua ni ya nini? Pesa regesha, mregeshee mwenyewe.
ngoja nikwambie.
Nakwambia mregeshee pesa kama unataka amani. Niko na namba mpaka DCC hapa. Niko na namba za watu kibao hapa.
Sasa tena kuna kitu ambacho amefungua akisema kwamba mara ya kwanza kabisa kwa cheki aliwaona kama wakora wa kawaida, kwa sababu wamekaa bila uniform, wamekuja hapa hawana uniform, hawana gari la kiserikali, wamekuja na gari binafsi. Kwa hivyo akasema kwamba yeye anahisi kwamba alikuwa anawaona kama ni wezi fulani hivi wamekuja hapa. Kwa hiyo akataka kujua ni kitu gani. By the way, Makoroma ni mmoja kati ya wasanii kutoka Pwani, lakini pia huyu jamaa amereform juzi kutokea jela. Mshikaji amekuwa jela muda mrefu, vitu kama hivyo, I think miaka 10 kama sikosei, na yes, ndo hivyo ameshakuja ground. Na moja kati ya vitu ambavyo hapendi kabisa ni kwamba hataki kuona corruption ikifanyika wazi kabisa, kwa sababu anasema kwamba alivyokuwa jela huko ameona visa vingi sana. Kuna washikaji wake wengi wamewakuta jela kama 1000 hivi ambao kesi zao ni za kuwekelewa kulingana na alichokisema pale. Kwa hiyo yes, anafanya hiki kitu akiwa kiukweli hataki kabisa corruption, vitu kama hivyo. Hapa ni Kenya mzee baba, cheki mwamba huyu.
Regesha pesa hapa. Regesha hiyo hela hapa. Wewe, lete hiyo hela hapa.
Sawa.
Lete hiyo hela nakwambia.
Sio 200.
Afande, ulete, umechukua pesa nyingi.
Si 200 yake muulize.
Lete hiyo pesa nakwambia. Na kwa hiyo afande, kwa hiyo unasema pesa utoi, pesa utoi, si ndio?
Muulize si 200 yake. Pata 200 yake.
Ndio nakwambia pesa utoi. Pesa mtoi. Ngoja, ukitaka iliki video, leteni hiyo pesa hapa. Leteni hiyo pesa nakwambia lete. Wewe pia unajua. Sikiza, unataka hii video iliki.
200 yako
Nakwambia unataka iliki video. Lete hiyo pesa, lete hiyo pesa yenye umekusanya.
200 si hiyo ya yule.
Wewe umekusanya pesa kwa watu wote.
Njoo, ajo.
Njoo hapa.
Njoo muulize.
Utatoa pesa ama utoi?
Nasema muulize.
Kwa hiyo tuache. Haya, nendeni.
Muulize nimemkimbia huyo.
Nendeni, si sawa? 200 gani? Nani mwingine?
Muulize.
Wewe nani ametisha pesa hapo mwingine? Mwenye ametisha pesa mwingine ni nani hapo? Wewe umeitishwa pesa. Umelipa pesa ngapi wewe? Wewe umelipa ngapi? Hii vipi nyinyi? Nani ameitisha hii pesa hapo? Nyinyi wajinga nyinyi.
Sasa ndio hivyo bana, video ndio hiyo sasa imekwenda viral sana, ikabidi kwamba hii nayemuona hapa anafanya hii video ama anashuti ni mtu ambaye namjua. Kwa hiyo ni kampigia simu vitu kama hivyo, tukazungumza mambo mengi sana, na hii hapa ndo interview ambayo nimemuuliza pale, ama mazungumzo yetu hapa, tunataka tumsikilize kwa pamoja kile ambacho alikuwa anasema. Sio alikupigia simu akakwambia kwamba we pull down ama?
Lilikuwa ni ombi wao walikuwa wananiambia kwamba ni pull down the video kwa sababu wao tayari serikali inaenda kuchukua hatua, lakini niliwaambia kwamba mimi nimewekelea hiyo video hapo na kutoa siwezi nikatoa.
Siwezi nikatoa kwa sababu hata nikitoa watu watanielewa vipi? Yani niweke kitu alafu nitoe. So kama ni kosa kuwekelea hiyo video hapo, basi pia wao wanapaswa kuchukua hatua kulingana na kosa lenye nitakuwa nimelifanya. Lakini wao wakanihakikishia kwamba hilo sio kosa, kwa sababu mimi niko na haki zangu na mtandao wangu ni wangu, unaelewa? Kwa hiyo wakaniambia kwamba lilikuwa ni ombi tu nishukishe, na mimi nikamwambia basi siwezi nikashukisha, kwa maana video tayari ilikuwa imesonga, ilikuwa imefika 40k.
Sawa, na mwisho wa siku mlielewana vipi kwamba ni sawa ikae ama mlikatiana simu kwamba mkiwa bado hamjaelewana yani?
Imefika 40k. Hata sio swala la simu. Huyo kuna mwanamke alikuja ambaye ni mdosi wa KWS na alikuwa amekuja kuchukua statement kama ni kweli hiyo incident iliyofanyika ni yani ni historia kweli ama ni kisa tu cha kutengeneza, unaelewa?
Oh. Okay. Okay.
Kwa sababu yeye madam alisema kweli hao ni askari wake na ameona kwenye video pale kweli wamechukua pesa, mpaka pesa wamechukua wakairegesha, unaelewa?
Ah.
Kwa hiyo kitu ambacho walikuwa wanataka kujua ni kwamba hiyo story ina ukweli ama ni kitu tulikuwa tumetengeneza tu. Na nikamwambia ni ukweli, na mpaka nikarekodi statement, na wakaniambia basi kama utakubali hiyo video unaweza ishukisha kwa mtandao, na kama unaona pia hautaweza pia ni sawa, kwa sababu mtandao ni wako na ni wewe mwenyewe venye utapenda yani. So mimi hawakunishurutisha nishukishe video, lilikuwa ni ombi tu, na ndio maana mpaka sasa hivi iko hapo na hawajafanya chochote.
Okay.
Kwa hiyo hata wewe ukitengeneza ukiweka hakuna tatizo kabisa. Kwa sababu gani?
Ah.
Hicho ni kitu ambacho ni wao wanafanya kukuomba shukisha kama utashukisha, lakini hawawezi wakakushurutisha. Ingekuwa ni kunishurutisha au ingekuwa ni makosa, basi mpaka sasa hivi mimi ningekuwa siko huru, unaelewa?
Sawa, na swali la nimeona comments kwenye hiyo video yako, watu wanasema kwamba lakini makaa pia ni illegal Kenya. Sasa unawajibu vipi?
Hiyo kwamba makaa ni illegal, huo ni uongo. Hata wao wenyewe State House, kwa mheshimiwa kabisa State House hapo wanachomaga nyama sometimes. Wacha hata State
Hello?
kwa wakina William Samoei Ruto, unanipata?
Wanachoma.
Wanachoma nyama na nyama wanachomaga na makaa ama wanachoma na gesi.
Sawa, nimekubali. Lakini
Kwa hiyo sasa uelewe kwamba makaa si illegally. Kuna mtu anakata miti, kuna mtu anakata miti akiwa na permit, anakata miti anatengeneza makaa. Na hata elewa kwamba hiyo barabara iko na kanjo, unaelewa?
Yeah.
Hiyo barabara iko na kanjo, na kwa kanjo waga wanalipa sijui kwa kila gunia wanalipa 20. Kwa kila gunia wanalipa 20.
Okay.
Kwa hiyo ni kumaanisha nini? Hiyo pesa inaingia kwa serikali, wanajua kwamba makaa inatengenezwa.
Sure.
Sasa hawa ndio walikuwa wanazingua. Kwa sababu gani? Wanachukua pesa ambayo hiyo haingii kwa mfuko wa serikali, bali inaingia kwa mfuko wao binafsi.
Oh, nishakuelewa. Kwa hiyo umesema barabara gani ile?
Hiyo barabara ni ya Marafa. Marafa mpaka bridge hapo Sabaki. Sabaki Bridge kuelekea Marafa. Unajua kwa Sabaki Bridge hapo kuna hiyo junction ya kushika hiyo barabara unaenda Marafa huko mpaka Baolala huko, inaenda kabisa ndani ndani huko mpaka kwa Makenzi huko Shakahola.
Oh, sasa oh, Shakahola. Sasa nataka kujua sasa hii ndio mwelekeo wako kwamba ukiona vitu kama hivi na utakuwa una raise alarm ama ndio ilikuwa tu bahati mbaya, coincidence?
Si eti ni bahati mbaya, si eti ni bahati mbaya kaka. Mimi woga sipendi kabisa kuona vitu kama hivyo. Kwanza yani sasa hivi hata watu wananiogopa sana saizi. Wakiniona tu askari wakiwa wanafanya mambo yao, wakiwa washaniona hivi tayari waga wanakaa on toes, yani hawataki kabisa hizo story kwamba itokee tena kama hivyo. Kwa hiyo mimi mtu yoyote saizi nitakayemuona yeye anafanya kitendo ambacho hicho ni cha kupokea rushwa, yeye ajue mimi nitamzoom.
Sure. Na hii courage yote ambayo unafanya ilitokana na kwamba baada ya wewe umereform kutoka jela au ndo ni vipi?
Sikiza nikwambie bro, unajua askari ni watu wabaya sana, wanashikaga watu wengi sana, wanapeleka gerezani, halafu wao wenyewe kwanza ndio wanafanyaga makosa, wao ndio kwanza mstari wa mbele wanafanya makosa.
Sure.
Nikiwa gerezani pale nilipata kesi pale zaidi ya 1,000, watu hawajafanya chochote mzee. Yaani ni watu tu kufanya kuwekelewa, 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 na wanaowekelea ni askari. Sasa ukipana, mimi tayari hapo nilisikia uchungu sana kuona wale watu afadhali mimi nilikuwa nimefanya kitendo, lakini kuna wale ambao hawakufanya na wako kule. Sasa mimi nikaona nilivyokuja huku napata askari yeye mwenyewe anaongea Kufanya kitendo ambacho sio cha sawa. Sasa mtu kama utamfanya nini kama sio kumzumu tu? Maana mimi siwezi nikampiga, siwezi nikaenda kumripoti. Na unaona hii video labda ningechukua alafu nipeleke kwa SEC, wasingelikisha hata usingejua wamechukua action gani, unaelewa?
Alright.
Sasa inabidi tu ukichukua uweke kwa mtandao, wananchi waone, ndio unaona action inafanyika.
Sure. Ni sawa basi. Asante, haina noma ndugu yangu.
Sawa sawa Nyota.
Yes, kwa hiyo ndio huyo mshikaji ameweza kuzungumza kuhusiana na tukio zima ambalo kwenye hii video bado ilikuwa linaendelea na lina trend kiukweli, sio TikTok, sio Facebook, lakini pia mitandao mingine ya kijamii. Kwa hiyo yes, I ameweza kuweka wazi kabisa. Labda uniambie comment yako ni gani kuhusiana na kitu ambacho mshikaji amezungumza. Amenifurahisha, ameniambia kwamba pia kwa State House muda ambapo wanachoma nyama wanatumia makaa, mzee baba, imeisha hiyo.